Tena kwenye NIRVANA, kipindi cha kufungua mwaka hiki, wiki hii tukiwa tukisherehekea wale warembo waliotikisa zaidi NIRVANA mwaka huu. Awali tulikuwa naye Juliana Rugumisa ambaye alipaswa kuwa mwakilishi wa Tanzania kwenye Miss World, na vivyo tulikuwa naye Rose Manfere ambaye alikuwa ndio Miss Tanzania 2021 2022. Tunaendelea sasa naye Miriam Odemba. Odemba ni mmoja wa kina dada hivi sasa kina mama naweza kusema, ambaye amefanikiwa kuliteka soko la urembo na mitindo kwa miaka kadhaa, miongo kadhaa hivi sasa inaelekea, na alikuwa hapa kwenye NIRVANA kuzungumzia mambo mengi ikiwemo safari yake ya urembo vivyo. Nikujulishe, japo watu wengi wanamfahamu Odemba kama mwanamitindo wa kimataifa, lakini alianza kama mshiriki ambaye alikuwa kwenye kinyang'anyiro, kwenda kwenye kinyang'anyiro cha Miss Tanzania. Hivyo aliingia kwenye Miss Temeke na baadaye kupanda ngazi mpaka za juu zaidi. Hebu tuende kumuona Miriam Odemba na namna ambavyo alitikisa NIRVANA mwaka huu. Wakati natambulisha namkaribisha mtazamaji pale, nilikuwa namwambia kwamba you're the queen of comebacks, yani kwamba unajua kurudi tena, yani kama watu wanajua kusikia baada ya muda una uwezo wa kurudi na ukarudi hata zaidi.
Ndio.
Kuanzia mwaka 97 ulianza kuanza Miss Tanzania kurudi, japo hakufanikiwa kushinda, lakini ukarudi mwakani kwenye Miss East Africa.
Ndio. Yeah. Yeah.
Haijatosha, ukarudi mwaka uliofuata kwenye Face of Africa ukafanikiwa kupata tiketi ya kuwakilisha Tanzania.
Ndio. Yeah.
Baada ya hapo mambo mengine akaendelea, ukarudi tena baada ya miaka 10 na ukawa mshindi wa pili kwenye Miss Earth.
Yeah, ni kweli kabisa.
Miaka 10 ijayo nilikuwa nakutania. Baada ya hapo 2008, 2018, 2019, ukarudi baada ya miaka 10 tena miaka 11 na Miriam Odemba Foundation.
Nikarudi tena na foundation.
Kwa hiyo labda baada ya miaka 10 ijayo kutoka hapa tarudi na kitu kingine kikubwa zaidi.
Yeah. Yeah, nitafanikiwa maybe na kitu kikubwa kama jinsi ulivyosema, ni kweli.
Kikubwa. Yeah.
Yani nakuwa najitayarisha sana katika, yani ninaona mwaka huu nimefanya kitu na nakuwa najiuliza hichi kitu kikubwa au inatakiwa nibadilishe hivi, niende hivi.
Niende hivi.
Yeah. So nakuwa pia yani na ile vision board, nakuwa naandika vitu ambavyo yani nataka yani kuendelea katika maisha yangu.
Unaandika. Yeah. Yeah.
Alafu mimi sipendagi yani kushindwa. Always I want to be a winner.
Ndio hicho nataka kuambia, kitu gani kinakufanya kwamba usikate tamaa? Because kwenye safari yako umepitia mambo mengi sana.
Yeah. Kweli kabisa.
Huwezi kuwa na kwenye profession tangia miaka zaidi ya miaka 20, miaka 21 hivi sasa, kama hujapitia mambo mengi.
Ni kweli.
Kitu gani kinakufanya usikate tamaa? Na labda inaweza kuwa ujumbe kwa ambaye ananitazama vile vile.
Kitu ambacho hasa yani napenda kuambia wadogo zangu, akina mama, hasa akina dada wanaotaka kuwa kama mimi. Yani kitu ambacho yani kinanifanya mimi kuwa mpaka sasa hivi Miriam Odemba. Mara ya kwanza watu walioniambia, Miriam Odemba, ile contract yangu ilivyokanseliwa ya Face of Africa, nilivyorudishwa mwaka 99, yani modeling ni nini, inatakiwa tuweje mamodo na yani how to maintain your body na jinsi gani ya kula vyakula.
Yeah, Face of Africa. Ndio. Mwaka 99 wa.
So nilivyokuwa South Africa nilikuwa na cheat kidogo kwenye chakula. So nilivyorudishwa, so my mind ikafunguka, nikasema wow, now nikipata any chance lazima ni grab na siwezi yani kuchezea my chances anymore. So ndio maana yani mpaka sasa hivi jinsi unavyoniona mimi sikubali kushindwa. Yani nitapigania kitu mpaka nikipate na niweze kukifanya vizuri, kwa sababu I already learned my lesson. So siwezi tena kurudia kosa ambalo lililofanyika lile lililotokea la Face of Africa. Yeah, ndio maana yani nakuwa naendelea.
Haina kukata tamaa, haina kufeli, wa vijana mjini wanasema kazi ni kazi tu.
Yeah, ndio. Yes.
Awali tulikuwa tunazungumza kidogo, unajua siku hizi kuna swala la mitandao ya kijamii vile vile, ambao mimi namfollow Miriam, naona Miriam amefanya hivi, amefanya hivi, ama wana mitindo wengine, na mitandao ya kijamii imekuwa sehemu kubwa sana katika kukua kwa wanamitindo.
Ndio. Ndio.
Lakini wakati nyinyi mnaanza hakukuwa na hii mitandao ya kijamii.
Ni kweli.
Na Naomi Campbell, mmoja wa mtindo ambao mimi nawapenda na kabisa, mara nyingi amekuwa akikandia labda niseme kusema kwamba wanamitindo ambao wametokana na mitandao ya kijamii kama kina Kendall, kina Gigi, hawaoni kama ni wanamitindo wa
Ndio. Yeah.
kiukweli, kwa sababu hawajapitia vitu ambavyo nyie hawaja struggle kama nyie mmestruggle.
Yeah. Hawaja struggle kama sisi. Yes.
Wewe unalizungumzia hili vipi? Kwa sababu sasa kuna watu kama kina Harriet Paul ambao wamekuja kwa kizazi hiki na wengine.
Yes. Ni kweli.
Unazungumziaje hili?
Yani kama sisi, yani kama hivyo ulivyosema Naomi Campbell, Miriam Odemba, yani sisi tumetoka yani kwenye magazeti, tumechaguliwa yani na wananchi, hatujatoka yani na social network. Sasa ukiangalia wenzetu yani kama hivi yani wamekuja yani now, alafu unakuta yani wao ndo wana followers yani wengi hata kutushinda sisi wenye experience.
Unashangaa.
Kwa kweli yani sometime kama mimi nakuwa yani naelewa, lakini unaona yani like wow, hichi kizazi cha sasa hivi hawatuelewi. Unaona, unawakuta yani watoto wa sasa hivi wana followers wengi. Na sisi yani watu wa zamani yani utasikia Miriam Odemba, yeah, I have my legacy. I really thank God kwa sababu bado legacy iko pale pale kwa sababu ya nimetengeneza njia.
Of course. Umetengeneza njia.
Na pia yani nikipita yani barabarani watu watajua Miriam Odemba, kilemba, nilianzisha kile kilemba cha kufunga cha Odemba, alafu nywele nimetengeneza hizi nywele nyeupe.
Kilemba cha Odemba.
Now all the models they want to yani yeah, to look like Odemba.
To look like that, yeah.
So yani nafurahi, yani nakuwa yani naigwa na kizazi cha sasa hivi.
Yeah.
Yani nikifanya something wanakuwa pia amefanya hivi na sisi tufanye hivi.
Wanasema dada amefanya hivi na sisi tunafanya hivi hivi. Okay, vizuri sana. Na leo kwa mara ya kwanza tutaweza kuona kile kilichopo kabatini kwake Miriam Odemba, kwa sababu ana magauni buruza sakafu kama yote kwa ajili yako kuja kutuonyesha hapa hapa kwenye Nirvana.
Wow, sawa.
So unawezaje kuelezea style yako kwanza? How would you describe your style? Tuelezee juu ya style yako.
Mimi staili zangu ni mtu ambaye yani my style, siri kubwa nataka niwaambie mnaoniangalia. Kuna baadhi ya mamodels na hasa kama mimi Miriam Odemba nina mwili wa nguo. Unaona? Yani kuna mwili wa nguo ambayo yani has Miriam Odemba, nikivaa hata nguo ya 1000 nakuwa napendeza.
Yes.
Yani ndio maana nasema nashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu Mwenyezi Mungu wangu sijui ameniumbaje. Hiyo ndo style yangu kubwa ambayo yani nikivaa kitu chochote ndio maana yani mnakuwa mnaona I slay kwa sababu yani na mwili wa nguo. Maybe I can say like that.
Wacha.
Na hiyo ilikuwa ndio Nirvana fungua mwaka. Leo tulikuwa tukitokea hapa Mikocheni, Dar es Salaam, Tanzania, makao makuu ya EATV, na leo tulikuwa tukisherehekea wale warembo waliotikisa zaidi msimu wa Nirvana 2021. Tulikuwa na Juliana Rugumisa, tulikuwa na Rose Manfere na pia Miriam Odemba. Kwa leo tumefikia tamati, lakini tutaendelea kusherehekea yale makuu zaidi kwenye mambo mbalimbali ambayo yametikisa msimu wa 2021. Wakati huo basi tukikwambia wewe kaa tayari kwa ajili ya msimu mpya wa Nirvana wa 2022 hapa hapa Jumanne saa 3 kamili usiku. Usikose. Mimi ni Joy Gracious Katama, kwa heri kwa sasa.